For the public consumption. Gentleman is here.
Baada ya kuripotiwa kuwa rapper Diddy amefunguliwa shtaka la pili akihusishwa na kumpatia dawa za kulevya na kisha kumwingilia kimwili mwanadada aliyekuwa mwanafunzi miaka 32 iliyopita huko New York nchini Marekani mwaka 1991, kuna hili jipya limeibuka. Rapper huyu amefunguliwa shtaka la tatu jipya akihusishwa na vitendo vya unyanyasaji wa kingono, na katika kesi amehusishwa yeye na mwandishi wa nyimbo na pia mwimbaji aitwaye Aaron Hall. Rolling Stone wameripoti taarifa hii isemayo, mshtaka ambaye jina lake hajataka kuwekwa wazi amedai alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kingono na watu hawa wawili, yani Diddy na Hall, katika kipindi cha mwaka 1990 na mwaka 1991. Ameeleza alifanyiwa unyama huo kwenye sherehe za after party iliyokuwa imetayarishwa na lebo ya kimuziki ya MCA Music Entertainment pamoja na Geffen Records, na kuwa usiku huo uligeuka kuwa vitendo vya kinyanyasaji ambavyo Diddy na Hall walivifanya kwa wasichana wote waliokuwa wamealikwa kwenye pati hiyo, akiwemo msichana huyo, ambapo wawili hao walikuwa wakiwatomasa na kuwafanyia vitendo vibaya ambavyo viliwaacha hoi wadada husika. Siku iliyofuata, Diddy kuhofia kuwa usiku uliopita walifanya vitendo vya kinyama, aliamua kumtishia vikali mmoja ya wahanga ili asije kutoa taarifa ama kuripoti kwa vyombo vya usalama juu ya kile ambacho waliwafanyia wadada hao. Kwenye shtaka hili, Diddy amejumuishwa na kampuni ya MCA Music Entertainment pamoja na Geffen Records kama washtakiwa, kama ambavyo 50 Cent alisema. Kesi ya kwanza ya kesi, rapper Diddy aliamua kutoa kiasi cha fedha kuimaliza kesi hiyo kwa dola milioni 30, yani nje ya mahakama. Kuna wahanga mbalimbali ambao wataanza kujitokeza kama sehemu ya kuhitaji fedha, na hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi baada ya shtaka la pili ambalo limetoka usiku wa kuamkia hii leo. Kuna hili la sasa ambalo limekuwa reported hii leo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.